Ndugu zangu, tuzinduane ukweli ulivyo. Maisha hayawezi kuwa mazuri kweli, wala mtu hatopata furaha ya kikweli kweli. Sio furaha ya kubabaisha. Furaha za kubabaisha babaisha za kutengeneza huwa zinapatikana kila siku hizi. Mtu anatengeneza furaha hivi, alafu kesho ameanguka mferejini. Ameitengeneza lakini furaha. Sasa nilikwenda kufurahi kidogo nikaingia mferejini. Ulikwenda furahi vipi alafu ingie mferejini? Unajiandaa furaha kwa kulewa. Furaha ya kweli kweli haitopatikana na maisha hayawezi kuwa na raha ya kweli ila tutakapokuwa tumeamua maisha yote ni kumtumikia Allah. Yaani mtu ajifunge kwamba lengo ni kumtumikia Allah, ndiye aliyemuumba kwa ajili hiyo. Ikipatikana hivi, furaha huwa inakuja ya kweli, inapatikana furaha kweli kwa kila kilichokuzunguka. Haina maana kwamba watu hawatougua au hawatopata shida. Hii ni mitihani, mitihani ya maisha, na Allah humpa kila anayempenda. Anayependwa ndiye anayepewa mitihani, na kiasi unavyokuwa karibu sana kwa Allah unapewa mitihani sana, ili ujithibitishe ni kweli. Tusije tukasema mbona watu wameamua kujisogeza kwa Allah alafu wana matatizo matatizo. Wewe unayaita matatizo ni mitihani, lakini si matatizo kwake. Yule aliyebeba hayaoni matatizo. Nabii Ayubu alayhi salamu aliugua kwa miaka kadhaa mpaka vidonda vinatoka mafunza, watu wakawa wanamuhesabu ni matatizo, lakini yeye alikuwa haoni hivyo. Alikuwa anasema rehma zako ya Rabbi, nibakishie huu ulimi tu niweze kukusifu. Kwa hiyo tusije tukasema kwamba utakapomtumikia Allah kisawasawa labda hutojaribiwa. Hakuna habari hiyo. Majaribu, mitihani ni sehemu ya maisha, lakini namna gani kupokea ile mitihani ndio mtihani mkubwa. Kwa hiyo maisha hayawezi kuwa na furaha ya kweli ila tutakapomtumikia Allah kisawasawa. Tutakapoamua kumtumikia ndipo Mungu anajaza yeye furaha ndani ya maisha.